MAOMBI YA KUFUNGA NA KUOMBA na utaratibu wa kufunga na kuomba. Kwanza ninakupongeza kama uko kwenye maombi ya kufunga na kuomba au na utaratibu wa kufanya maombi ya kufunga na kuomba. Lakini pia nitakutia moyo na kukuombea wewe ambaye unatamani kufunga na kuomba. Maana kuna wengine kila akijaribu kufunga na kuomba ni kama amekaribisha vita, vikwazo vinatokea, ratiba inavurugika, mwili unakataa kabisa kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba, kuna wakati mimi naita maombi ya kulipa gharama. Ndiyo, ni maombi ya kujinyenyekeza mbele za Bwana. Nabii Ezra anatuambia kuhusu maombi haya. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Kumbe maombi ya kufunga yanafungua njia. Maombi ya kufunga ni hali ya kujinyenyekeza, ni hali ya kuutisha mwili wako, ni hali ya kujinyima kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ni hali ya kumtafuta Mungu. Unapofunga na kuomba, kuna wakati Mungu anasema hata yale ambayo hukumuomba. Kuna wakati Mungu anakuambia hata yale ambayo hukutegemea kama angeweza kusema. Hivi unajua wito wa utendaji kazi wa Barnaba na Sauli ulitokana na maombi ya kufunga. Yaani walipokuwa kwenye maombi ya kufunga, Mungu alitoa agizo la kutengwa kwa Barnaba na Sauli kwa ajili ya wito wa kutumika kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika maombi ya kufunga. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 na ule wa 3. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, Mungu anajibu hata mambo ambayo yalikuwa kwenye foleni. Maombi ya kufunga na kuomba yana nguvu. Maombi ya kufunga na kuomba ni hatari, yanaweza kufanya mambo makubwa na kutia moyo. Tamani na penda kufunga na kuomba. Shetani ni mwongo, anaweza kukuharibia ratiba, akakupa uzito, ukaona uwezi, lakini nasema unaweza, na Mungu ndo anayekutia nguvu unapokuwa kwenye maombi hayo. Unaweza. Amua kutenga siku, hata kama hakuna ratiba ya kanisa inaongoza maombi hayo. Amua wewe mwenyewe kufanya maombi yako ya kufunga na kuomba. Tafuta mahali pa mlima, tafuta mahali pa faragha, tafuta muda mzuri wa kuomba. Mungu anasikia maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yanaweza kukupa majibu ya haraka kuliko vile unavyofikiria. Unaweza ukatamani watu wakuombee, ni sawa. Unaweza ukatamani watu wasimame na wewe, ni sawa. Lakini lazima na wewe uinue imani ya kufunga na kuomba.
Mpaka mbingu iseme.
Nataka nikwambie, mimi ninayesema na wewe, kuna wakati naacha kitanda kabisa, naingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Wakati mwingine naenda kulala mlimani. Yote niweze kuombea watu wapate uponyaji, niweze kuombea watu wakutane na Mungu. Kwa maana hiyo, tunapofunga na kuomba tunalipa gharama ili nguvu za Mungu zichochewe ndani yetu. Mwingine ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, jitahidi uwe na muda wa kufunga na kuomba. Shetani ana tabia ya kutudanganya, ana tabia ya kuona kwamba inawezekana tu, mbona maisha yanaendelea, mbona hakuna kibaya kinachotokea, mbona hakuna uharibifu. Lakini nataka nikwambie, unakuwa kawaida. Kama huna muda wa kufunga na kuomba, wewe ni wa kawaida. Shetani ni rahisi kupiga ndoa yako, ni rahisi kupiga watoto wako, ni rahisi kupata mlango wa kuingia kwenye kile ambacho unakitegemea na kukiamini. Ni rahisi kanisa kuyumba, ni rahisi kanisa kutokuwa na maongezeko na maendeleo. Ni kwa sababu hakuna muda wa kufunga na kuomba. Tunapofunga na kuomba, tunafunga milango ya giza, tunafunga milango ya shetani, tunafunga malango ambayo adui alikuwa anayatumia. Maombi ya kufunga na kuomba ni maombi ya kulipa gharama.
Tutapanda mpaka mbingu iseme.
Mambo muhimu kuzingatia unapofanya maombi ya kufunga na kuomba. Jambo la kwanza, unapofunga na kuomba, jitahidi si kila mmoja ajue kwamba umefunga na kuomba, kwa sababu maombi ya kufunga na kuomba ni maombi ya vita. Unaposema kwa kila mtu, wakati mwingine unamtangazia adui ni silaha gani unaotumia kupigana naye. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 17, bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso wako yote, ili adui na mtu mwingine asijue kwamba umefunga na kuomba, ila wewe ndani ya moyo wako jua kwamba umefunga na uko kwenye maombi. Lakini pia jitahidi unapoingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, uwe na vitu vichache vya kuviombea. Yaani uwe na muda wa kuatamia kitu mpaka matokeo yanatokea. Unapokuwa na mambo mengi ya kuyaombea, Unakuta hujaweka nguvu ya kutosha kwenye kitu kimoja. Kwa maana hiyo vitu vinakuwa havina nguvu. Lakini ukiweka mambo yako mawili au matatu au jambo moja, ukasema Mungu naingia kwenye maombi kwa ajili ya jambo hili, Mungu anasikia. Kama una mambo mengine pia tenga muda kuomba kwa ajili ya mambo hayo. Hata kama huna shida yoyote, unapofunga na kuomba ni ibada. Hata kama huna uhitaji wa kitu chochote, unapofunga na kuomba ni ibada kwa mtu ambaye una safari ya kwenda mbinguni. Pia jitahidi uwe na muda wa kuingia kwenye maombi, uwe na muda wa kuingia kwenye madhabahu ya kimaombi. Unaweza kusema mtu mwingine nimefunga lakini uombi, unadhani kwa kushinda njaa au kutokula chakula inatosha kwamba Mungu anajua ni nini ambacho unakifanya. No, lazima na wewe uombe. Lazima uwe na muda wa kumlilia Mungu. Yale maombi unapoyatoa, yale machozi unapoyatoa, yale maombi yanapozungumzwa katika kinywa chako, Mungu anakuwa na ukaribu na wewe. Kwa hiyo ni rahisi Mungu kusikia mahitaji yako.
Milima tutapanda mpaka mbingu iseme.
Mwisho, jitahidi unapofanya maombi ya kufunga na kuomba, lazima umtolee Mungu sadaka ya kukamilisha ibada. Yaani kama unafanya maombi ya kufunga na kuomba na hauna muda wa kutoa sadaka, manake hujakamilisha ibada. Ibada yetu inakamilishwa na sadaka. Sadaka ni muhimu sana katika maombi ya kufunga na kuomba kwa sababu inakamilisha ibada. Lakini pia jambo la kuongezea lingine ambalo ni muhimu, lazima uwe na neno la kusimamia au na maandiko ya kusimama nayo katika maombi, maana Mungu analiangalia neno lake. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia katika maombi haya. Ninakuombea Mungu akupe nguvu. Wewe unayetamani uingie kwenye maombi na wewe ambaye uko kwenye maombi, Mungu akutie nguvu. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Amua leo, inawezekana. Unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.